Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza kabisa awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya njema mpaka kufikia siku ya leo. Kwanza kabisa maandalizi yako vizuri mpaka kufikia siku ya leo. Sisi kama wachezaji kwa ujumla tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuhakikisha kwamba historia hii tunaenda kuandika kwa pamoja katika kuanzia mechi yetu ya kwanza ambayo itaanzia hapa, lakini katika mechi yetu ya marudiano ambayo tutarudia kule Algeria.
Pengine kitu gani mnazungumza kama wachezaji kuhusiana na mchezo huu? Bila shaka safari ilikuwa ndefu.
Kwa kweli safari ilikuwa ni ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii mpaka kufikia siku ya leo. Sisi kama wachezaji kwa ujumla tunapokuwa kambini tunahamasishana na mmoja mmoja huwa anajua umuhimu wa mchezo, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu kwa ujumla hakuna aliyefikia katika ngazi hii. Kwa hiyo wapo waliofika lakini hawakuweza kufanikisha kuchukua hili kombe. Kwa hiyo wote shauku yetu ni kubwa kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata hili kombe.
Nadhani ni mchezo rahisi kati ambayo mmecheza au ni mwingine wa nguvu na ushindani mkubwa?
Kwanza hatua finali siku zote haijawahi kuwa rahisi. Naamini mpaka kufikia hatua finali wao wamepambana kwa nafasi yao na sisi tumepambana kwa nafasi yetu. Wote tunajua umuhimu ambao hatua tulizopitia. Kuna mechi za nyumbani na ugenini, mpaka wao wenyewe pia wamepambana mpaka kufika hapa. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kikubwa ambaye atapambana vizuri naamini ndo atachukua ile kombe. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kupambana kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuchukua ile kombe.
Mkane, ingawa umekuwa hupati nafasi ya mara kwa mara, mmecheza michezo mingi kwenye hatua za awali. Huu mchezo ukiachana na fainali una utofauti gani kwenu kama wachezaji?
Kwanza kabisa mchezo wa finali siku zote lazima utakuwa tofauti na mchezo mwingine ukizingatia kwa sababu ni mchezo wa finali. Kwa hiyo tunafahamu ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, ni mchezo ambao utatumia sana tactics kwa kuhakikisha kwamba kila timu inahitaji ubingwa wa mashindano. Kwa hiyo tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu na sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana.
Kwa vyovyote itakavyokuwa, ni mchezo ambao lazima mvae medali za CAF na ni historia pengine kwako wewe kama mchezaji wa Young Africans. Tueleze furaha yako na kile ambacho tunakisubiria kuvaa medali ya CAF.
Kwanza kabisa mpaka kufikia hapa namshukuru Mwenyezi Mungu mimi kama mchezaji kwa sababu nimeshakuwa tayari ya sehemu ya historia katika maisha yangu, nadhani katika mafanikio yangu mpaka kufikia hapa ni mafanikio makubwa kufikia hapa. Kwa hiyo naamini itakuwa furaha zaidi kama endapo tutachukua hili kombe. Kwa hiyo nimejiandaa kwa hilo na tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kutimiza hiyo furaha ambayo ya juu zaidi.
Kitu kikubwa mnachozungumza ni kipi hasa mbali na medali, kwa sababu mashabiki wanaamini kama mnaweza kufika fainali basi kombe linaweza kuja Tanzania.
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunafahamu tuna deni kubwa na kwa mashabiki wetu, ukianza katika serikali yetu ambayo inatunga mkono kwa 100%, lakini tunaamini pia tuna deni kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaenda kulipa deni hili, na namna pekee ya kulipa hili deni ni kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kubakisha hitaji hapa.
Kitu kingine ambacho mashabiki wanaamini katika mashabiki wenu na umezungumza hivyo, lakini zungumza nao sasa mashabiki ambao watakuja kuwa support. Support imekuwa kubwa kupitia wengine wa
Kwa mashabiki na wapenzi na wanachama wa Yanga Africa, lakini mashabiki wa mpira wa miguu katika nchi yetu, tunaamini wakati sahihi wa kutunga mkono kwa sababu ni timu pekee ambayo inawakilisha katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tunawaomba sana mashabiki wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili katika uwanja wetu wa nyumbani wa Benjamin Mkapa kutunga mkono sisi kama wachezaji. Tunaamini tumeshabeba bendera ya nchi kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania nchi yetu.
Tahadhari za kuelekea katika mchezo huo ni kama wachezaji,
Tahadhari ni kubwa sana ukizingatia huu ni mchezo wa fainali lakini hauko mmoja. Kwa hiyo ni mchezo ambao uko miwili. Kwa hiyo tahadhari ni kubwa sana kuanzia katika benchi yetu la ufundi mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo tunaamini fainali itaisha katika baada ya michezo miwili. Kwa hiyo tunaamini tunaingia vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata matokeo katika mechi zote mbili.
Vipi hamasa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mnazungumzeje kama wachezaji?
Awali imetokea kusema kwamba tunafahamu tuna deni kubwa ya kuilipa serikali yetu kwa sababu ni serikali ambayo imetunga mkono tangia mwanzo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafahamu hamasa yao ni kubwa sana na tumeipokea kwa mikono miwili, lakini pia tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaenda kulipa hili deni la hamasa.
mchezo huu pia tunaenda kutoa chachu sasa ya nyie kama wachezaji mnatamani treble kwa sababu ni fainali na kuna fainali nyingine mpo ambayo mtacheza mbele ya Singida Big Stars.
Kikubwa sisi kama wachezaji tangia tunaanza msimu, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba katika mashindano yote ambayo tunashiriki basi kuhakikisha kwamba tunaenda kuchukua hayo mataji. Tupo katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo ni jukumu letu kupambana mpaka hatua ya mwisho ligi itakapoisha na kuhakikisha kwamba tunapomaliza tujue tumekusanya aina ya vikombe vitatu.
Wanasema why not us, na maana ni kwenu nyie wachezaji. Hii imeongeza kitu.
Ya, imeongeza hali ya upambanaji kwa asilimia kubwa sana.
Kikubwa ni tunahamasishana Ukiangalia ndo nafasi pekee ambayo tumeipata kama timu na tumestruggle kwa muda mrefu kuhakikisha tunafika hatua kubwa, na Mungu kasaidia tumefika fainali. Sasa kikubwa ni kuhakikisha tunamalizia vyema fainali yetu kuchukua kikombe.
Safari hii haikuwa rahisi bila shaka. Mnavyohamasishana, kuna baadhi ya nyota wameshachukua hizi medali za CAF, pengine nawapa motisha na nyie kwamba yes tunaweza, na wao wakachukua kwa mara ya pili.
Ya wanatupa motisha kwa sababu wameshacheza hizi fainali. Muhimu wanatuambia kupambana, kikubwa ni kupambana kuhakikisha na sisi hizo medali tunazivaa.
Umekuwa mmoja ya nyota ambao wanakwenda kuandika historia, pengine hata kombe msipochukua kuna medali zile za CAF. Wewe kama mchezaji unajisikiaje?
Kiukweli najisikia faraja kwa sababu ndio malengo ya timu na ni malengo yangu binafsi kuhakikisha tunafika malengo ambayo tumejiwekea kama timu. Kikubwa ambacho tumejiwekea kiukweli ni kushinda fainali, hiyo ya pili ni baadaye.
Bila shaka walimu wameshazungumza nini kuhusiana na mchezo huu, pengine ni mgumu na namna ambavyo wapinzani walivyo. Nyie tahadhari gani mnachukua hasa?
Si tahadhari tunaochukua kiukweli, inabidi kuwaheshimu wapinzani na kucheza kwa discipline kuhakikisha tuna maintain mchezo na kupata matokeo.
Mashabiki wanahitaji kusikia nini ambacho mnazungumza nyie kama wachezaji. Vingi vimeahidiwa, rais ameweka pesa, ametoa ndege pia kwa ajili ya mchezo huo.
Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti. Sisi hatutawaangusha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua kikombe.
Nasikia mkisikia pesa za Mama Samia, basi wachezaji wote kila mtu ana furaha. Bila shaka hili mmelisikia, milioni 20 kila goli.
Kiukweli tupo kuzipambania pesa za mama, hatutokubali kuziachia.
Na mnamwambiaje Rais Samia Suluhu Hassan sasa?
Aendelee kututia moyo, atuunge mkono hivyo hivyo, kikombe tunakirudisha Tanzania na tunakichukua.
Mna wazo kuhusiana na treble kwenye, lakini mnaitamani.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachukua. Tunaitamani sana.
Zungumza na mashabiki sasa.
Kikubwa mashabiki wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu tunawakaribisha Jumapili kwenye fainali waje wapate burudani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda mchezo huo.
Furaha kwa kubwa sana. Yaani ni furaha zaidi ya furaha kwa kweli. Unajua sio jambo dogo. Yes.
Nani wa kwanza ulizungumza naye kwamba yes tumetinga fainali na pengine itakuwa historia kwangu kwenda kuvaa medali ya CAF?
Mama yangu nilimwambia nina furaha sana mama yangu timu kuingia finali. Niliongea naye sana sana, mama yangu tuna furaha kwa sababu hii ni historia kwenye kazi zetu za mpira, ni historia kubwa sana. Yeah.
Na mama alikwambia kitu gani pengine?
Aliniambia kikubwa tu aliniambia naendelea kuwaombea na naamini utachukua hata ubingwa. Kwa namshukuru sana Mama Samia kwa hilo.
Mashabiki wanafahamu hichi ambacho mnakwenda kufanya, mmeshaonyesha kwamba inawezekana, pengine mko tayari kuonyesha yes inawezekana, tupo kwa ajili yenu.
Kwenye mpira hakuna kinachoshindikana. Hasa kwenye mpira, kwenye maisha tu.
Hakuna kinachoshindikana.
Ya hakuna kinachoshindikana. Inawezekana sisi kama mabingwa. Na tumejiandaa kuwa mabingwa. Kwa Mungu Mwenyezi Mungu atutangulie.
Ni faida kwa Young Africans kuanzia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani ambao mtakuwa sasa support iko upande wenu kwa asilimia zote.
Mpira sasa hivi mimi naamini maandalizi ya timu inaenda kutoa ubingwa. Popote pale inawezekana, na maana tumejiandaa.
Kwa maandalizi ya Yanga, na umesema kwamba mnatamani kuchukua ubingwa, nadhani inawezekana mbele ya hawa wapinzani wenu ambao nao bila shaka hawajafika hapa kwa bahati mbaya.
Ni toka mwanzo nakwambia hakuna kinachoshindikana. Inawezekana, inawezekana. Na tuko tayari kwa mabingwa kabisa.
Hamasa imekuwa kubwa sana kuanzia kwa serikali na mashabiki na wadau wengine wa soka. Pengine tuanze na hii ya serikali. Rais Samia Suluhu Hassan kuanzia tu ya makundi alikuwa akiweka pesa robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali mpunga umeongezeka.
Kubwa tunamshukuru rais wetu. Tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki. Kikubwa sisi tumepokea vizuri na tuendelea kupambania ili tupate hiyo bonus. Na bonus nyingine pia.
Na mnaitaka.
Yeah.
Nasikia mkiahidiwa tu pesa, mama akiweka mnasema hiyo tunaitaka hiyo.
Toka nimekwambia tunamuomba kama anaweza kuongeza aongeze, lakini kama anaweza kuongeza aongeze, lakini tumshukuru kwa hiyo alichokitoa na tunazidi kupambania tupate.
Kama kweli na maana kama rais kuna kingine akaongeze aongeze.
Sijui, lakini kama kipo kile tunasio kwa yeye tu, kwa sababu sisi tuko tayari na tunajiandaa kwa mabingwa serious.
Kama kipo alete. Mko tayari. Kwa mnachoahidi ni kwamba mnaenda kulileta kombe la Afrika.
Tumejiandaa vizuri kuwa mabingwa na mimi naamini tutakuwa mabingwa. Mungu atusaidia.
Umekaa Young Africans kwa muda mrefu, kuna changamoto ya namba, lakini umetazama namna ambavyo mnacheza. Imekuwa ni Yanga ya tofauti gani pengine?
Timu yetu ni timu nzuri kiufupi na kila mchezaji ni mzuri timu yetu, na that's why Kila mchezaji akipata nafasi anaonyesha kile alicho nacho na timu inapata matokeo. Kwa hiyo ni the way tu mtu unapopambania namba na unapokuwa uko tayari kwa kila muda.
Kocha Nabi, pengine kitu gani hasa huwa anawaasa au anawashauri vijana wake kwamba jamani, maandalizi tumeshafanya hiki na hiki nataka kizingatiwe, lakini ndani ya uwanja na waachie wenyewe?
Unajua kocha anatupa mbinu, anatuambia maneno yote, lakini mwisho wa siku yeye anabaki nje, sisi tunaingia uwanjani. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kupambania kile mwalimu anachotuelekeza, pia kupambana sisi kama sisi, kutoa 100% tuweze kupata matokeo.
Amekuwa mwalimu aina gani toka mko naye?
Mwalimu Nabi ni mwalimu mzuri
Kwa namna ambavyo mnaelekea hii fainali, ni kama taifa linawaangalia East Africa nzima, ukanda wa Afrika na Sub-Sahara. Pengine mtaka kuonyesha kwamba yes, this is Young Africans na hapa tumefika sio kwa bahati mbaya.
kabisa, uwezo wetu ndio umetufikisha hapa kabisa, kwa sababu kwenye mpira si bahati, si kama zipo, lakini uwezo ya sio ni bahati, lakini sio bahati, ni uwezo.
So bahati uwezo wenyewe. Pengine hizi hamasa za watu kuchangia tiketi, mashabiki waje, inaongeza kitu kama msukumo kwamba mashabiki watakuja, watakuwa wengi na watakosa kuwaonyesha nini ambacho tunacho.
Ya hamasa hizi zinazotoka zinazotolewa ni kubwa, na sisi tumejiandaa kwa furaha, kwa sababu hamasa zimekuwa kubwa, kwa hiyo lazima sisi na kocha wetu tupambane. Ya
Fainali hii umesema inakwenda kuwa historia kwako. Medali utavaa, nani utakuwa wa kwanza kwenda kumuonyesha medali hii? Tunafahamu wengi tutaiona, waandishi wa habari watakuwepo na watu wengine, lakini kwa upande wa familia
mama yangu tena kumvalisha kabisa, ya kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wanisupport, alikuwa anisupport toka nipo mdogo katika mpira.
utaenda kumvalisha medali mama. Nikushukuru sana, lakini zungumza sana mashabiki wa Young Africans na wakaribishe pamoja na Watanzania wengine ambao wanapenda soka.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia kubwa tunawakaribisha washabiki wote wa Dar es Salaam na pia Watanzania wote waje kutusapoti siku ya Jumapili tuweze kuwapambania tuwape ubingwa. Kubwa naomba watuombee, hilo ndio kubwa.
Kubwa mnaomba dua zao.
Yes, dua zao.